Wenye kudhulumu wana matatizo, na ndio maana Mwenyezi Mungu hatutaki tuwe miongoni mwao. Katika sura Ibrahim hiyo hiyo aya 22 mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu wana adhabu kali. Sasa haya ndiyo ambayo tunatakiwa tuwe ni wenye kuyazingatia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tuwe miongoni mwa madhalim, kwa sababu wa madhalim wana matatizo makubwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Kahfi aya 29, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidhalimina nara ahata bihim suradiquha, mpaka mwisho wa aya. Nasema hii ni kweli toka kwa Mola wako Mlezi, basi atakayeamini na amini, na atakayekataa kuamini na akatae. Hakika sisi tumewaandalia wenye kudhulumu moto ambao utawazunguka katika hema zao. Kwa hiyo utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyowafanya madhalimu, atawaingiza motoni. Na motoni kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, kuna aina ya chakula watu watakachokula. Peponi kuna chakula manna wa salwa na mengineyo na mengineyo, lakini na motoni nako kuna vyakula vyake. Sasa katika sura Safat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 63, 64 mpaka 68 anatuelezea habari hiyo. Anasema inna ja'alna fitnatan lidhalimin, hakika sisi tumeufanya huo kuwa ni mateso kwa waliodhulumu. Huo mti huo, innaha shajaratun takhruju fi asli ljahim, hakika huo ni mti unaotoka katikati ya Jahannam. Tal'uha kaannahu ruusu shayatin, mashada ya matunda yake kama kwamba vichwa vya mashetani. Fa innahum la akiluna minha famaliuna minha albutun, basi hakika bila shaka hao watayala hayo na wajaze matumbo yao. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim, kisha juu yake watanyweshwa mchanganyiko wa maji ya moto yaliyochemka. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim, kisha hakika marejeo yao bila shaka yatakuwa kwenye Jahannam. Chakula hicho na vinywaji hivyo vya motoni watakula watu ambao ni wenye kudhulumu. Sasa tunatakiwa tuwe ni wenye kutahadhari, na hii tahadhari itutoe katika dhulma, na ndio katika aya ya mwisho tunayosoma katika darsa letu la leo, iko katika sura Ghafir aya 18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa andhirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yutaa, na waonye siku inayokurubia wakati nyoyo zitakapofika kooni,